الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله. ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم. ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله، ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. بسم الله الرحمن الرحيم.
Tatizo nini basi? Haijakubali. Unawasiliana na Fido.
أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها؟
Lakini
رفع سمكها فسواها
okay, basi subiri kidogo. Sasa hivi
وأغطش ليلها وأخرج ضحاها
notification inapatikana
والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها؟
منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها. متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الطامة الكبرى. صدق الله العظيم.
نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، من أراد مونسا فالله يكفيه، ومن أراد حجة القرآن يكفيه، ومن أراد الغنى فالقناعة تكفيه، ومن أراد الغنى فالقناعة تكفيه، ومن أراد الموعظة فالموت يكفيه، ومن لم يكفه شيء من هذا فإن النار تكفيه. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمدا رسول الله. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. يا سيدي، يا سيد العقلاء ويا خير الورى، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين، ثم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الآخرين، صلاة دائمة ومستمرة إلى يوم القيامة. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Enyi ndugu Waislamu, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata mwendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie minal muttaqin kwa siku hizi za baraka na tukufu za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwani wale ambao wana sifa ya muttaqin, Mwenyezi Mungu anasema kuwahusu, innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Allahumma ij'alna minal muttaqin. Ya Rabbi, tujalie miongoni mwa watu hao ambao kwa Mola wao watakuwa katika jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala, na ukuta msafara unatoka Madina unakwenda Makka kwa kutekeleza ahadi ya msafara huu uliopewa ahadi hiyo na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwenda kukutana naye katika sehemu tukufu miongoni mwa sehemu za Makka inayoitwa Mina. Msafara huu unatoka Madina. Kwa picha hii inaonyesha hali halisi kwamba Mtume bado alikuwa yuko Makka.
Bado hajaondoka kwenda zake Madina, wakati huo ikijulikana kama Yathrib. Msafara huu ulikuwa unaongozwa na makabila ya Kikhazraj na wakiwemo ndani yake watu wawili katika kabila la Ausu, na haya ni makabila mawili ya Ansari waliompokea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anahama kutoka Makka kuja Madina. Msafara huu ulikuwa unakwenda haraka haraka, sio msafara kwamba unakwenda kwa upole, wakisema polepole ndio mwendo. Walikuwa wanakimbia kwa ile shauku ya kutaka kwenda kuuona uso mtukufu wa Bwana Mtume Muhammad, na kila mmoja anataka aipate sharafu hii ya kupata kumuona bwana aliyetangaza kwamba yeye ni mtume. Ndo mara ya kwanza kusikia kauli kama hiyo. Unaposikia kuna mtu katangaza kwamba yeye ni nani, bila shaka utakuwa na shauku ya kumuona, hata kama katangaza mambo ya kejeli, mambo ya uongo, mambo ya zulma, mambo mabaya, kama yule bwana alotangaza kwamba yeye ni Mahdi al-Muntazar. Bila shaka sote tulitaka kumuona kaka kaaje huyu bwana. Yuko bwana huko bara alitangaza kwamba yeye ndo Khalifatullah, ni Mahdi al-Muntazar, ambaye Mtume anasema hakitotokea kiyama mpaka Mungu atamleta mtu huyo ambaye yamlau al-ardha adlan kama muliat jawran, ataijaza hii ardhi uadilifu kama ilivyojazwa ujeuri na dhulma. Sasa katokea huko bara anasema ndo yeye, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume kwamba atatokea, basi kishatokea huko. Bila shaka ukitajua habari hizi unataka kumuona, kadai mambo ya uongo, lakini unataka kujua nani huyu anayethubutu kusema uongo kiasi hiki. Na Mtume hakuwa muongo katika lile alilolisema, lakini watu walikuwa na hamu kubwa ya kutaka kuona man hadha alladhi nada bi'ala sautihi annahu nabiyyun muha min Allah, ni nani huyo alotangaza bimil'i fihi kwamba ni mjumbe wa Mungu na ni mtume wa mwisho, tunataka twende tukaonane naye. Baadhi yao walikuwa wameshamuona mtume, wameenda zao Madina, wamesema tutawaleta wenzetu wakubwa wetu, utaonana nao na tutakuvoti, tutakubai, tutakuunga mkono juu ya mambo ya kutofanya machafu kadha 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 kadha. Sasa hawa walikuwa na shauki kubwa ya kumuona mtume sallallahu alaihi wasallam, kama sisi tuna shauki kubwa ya kumuona mtume, ama sivyo Waislamu? Sote tunatamani kumuona japo katika usingizi, na baadhi yetu tumeshamuona mtume katika usingizi. Wengine tunamwomba Mungu tumuone mtume japo katika ndoto. Na mtume anasema man raani fil manami faqad raani haqqan lianna ash-shaytana la yatamathalu bi, ataipata fursa ya kuniona usingizini, huyo ameniona kweli, kwa kuwa shetani hawezi kujifananisha na sura ya Muhammad ibn Abdullah. Arrakbu yas'a sa'yan, delegation au msafara unakwenda mbio ukapate kukaa kitako kwa ajili ya kumuona Bwana Mtume. Ndani ya msafara huu alikuwepo bwana mmoja anaitwa Abdullah ibn Amri. Bwana huyu alikuwa amembeba mtoto wake kijana mdogo nyuma ya kipando chake, mdogo tu. Wameneemeka kupatikana katika msafara huu. Abdullah ibn Amri ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadaye, baada ya kusilimu na kutoa shahada zake mbele ya Mtume, alimbeba mtoto wake ambaye bado alikuwa katika umri mdogo, na mtoto huyu jina lake anaitwa Jabir ibn Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhu. Jabir ibn Abdullah al-Ansari ni mtoto mdogo wakati huo, amebebwa na baba yake. Baba anasema sitaki mwanangu akose sharafu ya kumuona bwana huyu mkubwa anaitwa Muhammad ibn Abdullah. Katika msafara kijana huyu alikuwepo amebebwa na babake.
Kufika kwa Bwana Mtume, fa'alana aljami'u islamahum, wote wakasilimu, na mtoto huyu akapata sharafu ya kuonja imani ya Uislamu hata kabla ya kufika umri wake, umri mkubwa. Yeye bado katika umri huu imani ikakita katika moyo wake, akawa ni mu'minun billah wa musaddiqun bi rasulillah. Bwana huyu leo tutamtaja na kumweleza kwa Waislamu kwa kuwa ametufanyia ihsani kubwa. Lazima tuitaje historia yake. Na wallahi thumma wallahi, historia za waliopita kabla yetu, kama tutakaa hapa au kama tutaishi katika umri atakaotupa Mwenyezi Mungu wa kuishi, hata tukimtaja mmoja baada ya mmoja hatuwamalizi. Tumewataja wengi huko tulikopita, lakini waliobakia ni wengi kuliko tuliowataja, na wengine hatujawagusa hata kwa ilma ya kuonyesha tu leakage ya maneno yao au habari zao zilizopita. Lakini insha Allah tunakwenda mmoja baada ya mmoja, kwa sababu imeonekana athari yake ni kubwa ya hawa waliopita kabla yetu. Kuna watu mpaka leo wamesilimu. For your information, ndugu yangu Muislamu, kwa sababu ya kuwasikia waliopita kabla yetu. Huku bara kuna watu wamebadilika msimamo wa maisha yao kwa sababu kuwasikia wema waliopita kabla yetu. Kuna watu wamebadilika maisha yao kwa sababu ya kusikia habari za wema waliopita kabla yetu. Ni bora kuwazungumza tena na tena na kila siku kumtaja mtu mpya katika wema waliopita kabla yetu, ikiwa wanabadilisha hali halisi ya maisha ya Waislamu ya kila siku. Alhamdulillah ala kulli hal. Ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa kubadilisha maisha ya watu kutoka katika hali mbaya mpaka katika hali nzuri. Na tumeomba Mwenyezi Mungu aendelee kuzibadilisha nyoyo za watu kwa habari za wema waliopita kabla yetu, zitoke katika dhulumati aljahli ila nuri alimani walislam. Jabir ibn Abdullah al-Ansari ni aula kumsimulia katika kikao chetu kama hichi, kwa sababu rawa lana min ahadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama ma yablughu 1540 hadith. Amepokea kutoka kwa Mtume na akatuletea sisi, akatusimulia zaidi ya hadithi 1540 hadithi za Mtume. Si mtu mdogo huyo. Hadithi 2540 kazipokea Jabir ibn Abdullah al-Ansari, na Imam Bukhari na Muslim katika vitabu vyao vya Sahih Bukhari na Muslim kuna hadithi 200 zaidi za Jabir ibn Abdullah al-Ansari katika vitabu hivi vinavyoitwa sahih au sahih min al-ahadith. Hivi ni kuonyesha wazi Jabir ibn Abdullah al-Ansari kachangia kitu kikubwa katika umma huu. Na miongoni mwa hadithi ambazo zinakumbukwa sana ni hadithi ya Jabir ibn Abdullah al-Ansari aliyoipokea kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na hadithi hii alisimulia na watu wakaipokea siku alipokuwa yuko ndani ya jeshi linalomilikiwa linaloongozwa na Malik ibn Abdullah. Jeshi hili kiongozi wake alikuwa Malik ibn Abdullah. Jabir ibn Abdullah al-Ansari alikuwa na ngamia, lakini ngamia yule alikuwa anamkokota. Jeshi linaelekea Rome, Jabir anakwenda kwa mguu, anamkokota ngamia wake. Malik alikuwa anazunguka kuwazungukia wapiganaji wa Kiislamu, anauliza kila mmoja hali yake. Alipofika kwa Jabir akawaona Waislamu wote wamepanda juu ya vipando vyao. Jabir anatembea kwa miguu na kipando chake kina siha, ni kizuri, kiko katika hali ya salama. Akamuuliza, ya Jabir, lima la tarkab tamshi mashian, mbona hupandi juu ya kipando chako, unakwenda kwa miguu? Kwa nini wakati kipando chako hakina dhiki yoyote, hakina shida yoyote, hakina taabu yoyote, kwa nini unakwenda kwa miguu?
Akasema, laqad sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallama yaqul man ghabbarat qadamahu fi sabilillahi haramahu Allahu ala an-nar. Kwa sababu nilimsikia Mtume akisema mwenye kuingiwa vumbi katika nyayo zake na miguu yake, Mungu atamharamisha kuingia motoni. Sasa nataka miguu yangu kwa maksudi ipate vumbi, nipate kuharamishwa na moto. Jazakallahu khairan ya Jabir, Mungu akujaze kheri ewe Jabir. Tusingeijua hadithi hii kama ukuipokea kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Man asda ilaikum ma'rufan fakafiuhu, Mtume anasema atakayekufanyieni wema mlipeni wema wake. Kuna wema zaidi ya kuletewa maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yanayotuonyesha kheri tukayatumia. Yeye Mtume mwenyewe alimshukuru Nabii Musa katika kisa maarufu katika Suratul Kahfi. Musa alipo struggle akavumilia nyudhuru tatu: idha rakiba fi safinati kharaqaha, idha laqiya ghulaman faqatalahu, idha ataya ahla qaryatin istat'ama ahlaha faabau an yudayifuhuma fawajada fiha jidaran yuridu an yanqadha faaqama. Ikaletwa tafsiri ya vitu vitatu hivi. Amma safinatu fakanat limasakin ya'maluna fil bahri faaradtu an a'ibaha wa kana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin khasba wa amma alghulamu fakana abawahu mu'minaini faaradna an yubdilahuma rabbuhuma khayran minhu zakatan wa aqraba ruhma wa amma alghulamu fakana abawahu mu'minaini fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra faaradna an yubdilahuma rabbuhuma khayran minhu zakatan wa aqraba ruhma wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina. Mpaka mwisho wa aya hizi Mtume akasema Mungu amjaze kheri Musa, Mungu ampe baraka zote Musa. Aliweza kuvumilia mpaka tukafundishwa mambo ambayo hatuyajui, tukajua kwamba kumbe jahazi lilikuwa la watu kadhaa, na kumbe mbele yake kulikuwa na mtu kadhaa, kumbe mtoto alikuwa ni muovu na wazazi wake angewatia katika uovu, kumbe ukuta ulikuwa chini yake kuna hazina, na Mungu anaihifadhi kwa ajili ya wema wa wazazi wale, watoto ukamfikia. Haya tuliyajua kwa sababu ya Musa kustahamili, angalau akastahamili mpaka yakatufikia hapa. Mungu amjaze kheri Musa. Sasa je, Jabir ibn Abdullah al-Ansari anayetufundisha karama na mafunzo ambayo tunapoyashika na kuyafuata tunakwenda kuharamishwa na moto. Je, lazima tumwombee dua. Mungu amrehemu, amwendee radhi Jabir. Leo umetoka Bububu, umetoka Jang'ombe na Daraja Bovu, Kiembe Samaki na kila vipembe ya mahali tunapoishi hapa Zanzibar, nyayo zako zimeingia vumbi, na hilo vumbi hilo litakuharamisha wewe biidhnillahi na moto wa Jahannam siku ya Kiyama, kwa sababu ukija hapa unakuja fi sabilillah. Hii ni jihadi vile vile. Jihadi sio kukata kichwa cha kafiri peke yake. Ulama wameigawa jihadi aina tatu: aljihadu nafs, jihadun ala nafs, kuipiga vita nafsi yako ni jihadi. Jihadun ala alkufari almuharibin almu'tadin, kuwapiga vita makafiri wanaopiga vita Uislamu, hiyo ni jihadi. Jihadun ala almunafiqin, na jihadi ya kuwapiga vita wanafiki, hiyo ni jihadi. Sasa jihadi ya nafsi ni kuibeba nafsi yako, kuilazimisha ikafanya kila kilichoamrishwa na Mwenyezi Mungu na kuikataza ikaepuka kila kilichokatazwa. Hiyo ni jihadi, ni jihadi kubwa vile vile, kwa sababu nafsi, ukitaka kujua nafsi, kuna nafsi mbili kila siku zinagombana na kila siku kuna vita kati ya nafsi hizo mbili, na sisi sote tunabeba nafsul amara wa nafsun mutmainna, nafsi yenye kuamrisha machafu na nafsi yenye kutulia. Nafsi iliyotulia huwa inakosana na kupigana kila siku na nafsi yenye kuamrisha maovu kila siku. Na wewe ukitaka kujua, tizama siku moja, hebu iambie nafsi yako, mimi nina shilingi 20,000 mfukoni, nizitoe sadaka? Utakuta nafsi moja inakwambia zitoe.
Utakuja humo humo ndani kuna nyingine inakwambia alafu wewe utakula nini? Ile inakwambia toa ni nafsun mutmainna, ile inakwambia utakula nini ni nafsun amaratun bisu.